Ni ndani ya Simulizi Club. Bado tunaendelea na simulizi hii ya Jicho la Tatu, na hii ni sehemu ya 7. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana kwa mitandao yote kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mtunzi ni Bwana Hassan M. Mrisho, anayepatikana kwa nambari 0623 54 56 50. Glory be to God. Nikatazama simu yangu, ilikuwa saa 12 na dakika 35. Sikupoteza muda, nilijiandaa nikapanda usafiri. Inapofika saa 1 na dakika kadhaa nilikuwa nimeshaingia ndani. Nikaelekea kusaini. Njaa ilinipa wakati mgumu. Nilipata wazo niongee na mlinzi akanunulie chakula. Nilifanya hivyo. Mzee samahani, nahisi njaa, nikusumbue, naomba ninunulie chakula. Nilimwelekeza mlinzi. Takula chakula bure bure tu. Mi haina pesa kabisa mfukoni. Mfuko yote peleka kwa mke wangu kule Arusha. Alikuwa Masai, mlinzi wa pale getini. Alihisi huenda anamwomba akanunulie kwa pesa yake. Hakujua nia yangu, nilitaka kumpa pesa atoke akaniletee chakula. Masai, nakupa pesa yangu, nikatamka. Yero, hiyo hamuna kabisa. We msichana nataka ya nini chakula? Inanijua inasumbua mimi hii muda ya kasi. Siwezi acha lindo yangu sababu ya weye. Wakati naendelea kuelewana na Masai, alitokea Mayasa. Aliuliza kulikoni. Nitaka kumtuma nichukulie chakula, na njaa sana. Nilipitiwa na usingizi, sijala tangu tuachane. Nilikuwa nimekata tamaa, nilimjibu naondoka. Mayasa alinishika mkono nikasimama. Masai aliongea. Oh, hii msichana kumbe pitiwa na usingizi. Mimi jua hata yeye aumwa. Mama yo, utakula hiyo usingizi yako. Ukweli nitokea kumchukia ghafla yule Masai. Nikamtazama nikashindwa kuelewa kipi anachoringia. Namna njaa ilivyokuwa imenishika niliona ananizidisha kisirani. Nilimwaga Mayasa nikamwambia atanikuta chumba cha kupumzikia wauguzi. Hivi ni kweli hujala Stella? Aliuliza. Kweli kabisa Mayasa, hapa nina njaa mno. Nilifika nyumbani nikapitia usingizi, nimeamka saa 12 na madakika ya mwisho. Nilijibu. Yote yalikuwa tunaongea, Masai alikuwa anayasikia. Kusema ashikwe roho ya huruma hakuna. Mayasa alimtazama Masai. Masai, si unasikia lakini? Aliuliza Mayasa. Wewe Manyasa, sikiliza, mimi haina roho mbaya kiasi hicho. Huyo msichana imepita hapa bila kunisalimu, nataka nimsaidie yeye, inakuja kunisumbua mimi. Masai alitamka kafura hasira. Masai, kumbe ndo hicho kimekuchukiza? Si unaona lakini alivyosema, kachelewa kuamka, skuta alikupita na mawazo kichwani. Mayasa alitamka. Manyasa, hata kama mawazo, hii msichana hii ya mjini inakuwa na masarau sana. Kuona tu mtu analinda, anajua hakuna kitu masikini ya kutupa kule. Akatema mate. Kisha akanitazama akatamka. We msichana, mimi nikiamua naweza kumnunulia hata hii rais ya nchi gari 50 mpya kwenye makaratasi yake. Inafunguliwa ikiwa na meremeta hivi. Alionyesha kisu chake ambacho kilikuwa cheupe mno. Usione hii fisarau mie. Na ng'ombe 100 hizi. Alikunja vidole vya mikono akionyesha ana ng'ombe 500. Hapana kabisa chesea mimi, na uwezo wa kufanya yoyote inayopenda mimi. Alihitimisha akionyesha kitendo cha kumpita kimya kilimkwaza sana. Ilibidi niwe mpole kwa kujua nililolifanya ni kosa. Nilimwomba msamaha, nikamweleza ukweli wa kilichonitokea. Kidogo alionyesha kuguna kana kwamba kuna jambo ameng'amua tokana kwenye maelezo yangu. Kwa hiyo nyumba unaishi peke yako? Aliuliza. Nipo na mume wangu na pia kuna mpangaji mwenzangu. Umesema ulinisikia mtoto anacheka na kwenye chakula yako imekuta imeweka vitu ulivyotaka wewe kuweka, na baada ya hapo ukalala usingizi mjumla, si ndio? Nilikubali aliyoyarudia, kwani ndio niyoeleza ili atambue sikuwa na lengo baya kumpita kimya. Ni mawazo yamenitawala. Alinyanyua sura, alinitazama. Muda huo njaa imeniandama sawa sawa. Naona hata bora tu anipe ruhusa nitoke mwenyewe nikanunue chakula. Msichana alitaka kutamka, ghafla alisita, huku kikohozi cha ajabu kinamtoka. Aliendelea kukohoa kwa muda mrefu, ikafikia akawa anashindwa kuhema vizuri, akawa mfano wa mtu alielewa pombe. Huo muda jamaa yake anayelinda naye alionekana kusogea kwa mnyato. Alikuwa nje ya lindo, jambo ambalo ni kosa kisheria za kazi. Mayasa alinama akawa anampepea Masai. Ile hali ilitisha sana, ilikuwa ya miujiza.
Ilimshika alipotaka kuongea neno kuhusu swala nililomweleza. Mlinzi mwenzake na Masai aliwasili. Kafanyaje huyu mtu? Aliuliza. Kwani ulikuwa wapi? Mayasa aliuliza kwa ghadhabu. Ah, dada Mayasa, mbona unanidakia kiukali sana? Nilikuwa nafukuzia kipesa changu, si unajua tena maisha haya da. Mayasa alichomoa noti 10,000 akampatia mlinzi. Wai haraka akatunulia chipsi mayai za 4,000 na juisi kopo kubwa mbili. Bila kupinga alitoka haraka akatokomea mtaani. Masai tukiwa naye pale taratibu matumaini yalianza kurudi. Hatimaye aliweza kuinuka akawa anapepesa macho, anatazama kwa awamu. Hapa mko wapi? Mbona sielewi Manyasa? Wenge alilokurupuka nalo lilikuwa la nusu tuangue vicheko. Muda mfupi alikuja mwenzake tuliyemtuma, tukawaacha. Tuliwasili kwenye chumba chetu cha wauguzi. Nilianza kula, Mayasa katamka, ungekufa kwa njaa Stella. Alafu Masai kwa nini alishikwa na kikoo? Nahisi ni mate alimeza kwa bahati mbaya alipotaka kuongea, nilijibu. Stella, kweli mate anaweza kumpalia mtu mpaka akakosa pumzi kabisa amelegea vile? Ndiyo, inawezekana. Wapo wanaopaliwa na mate mpaka wanashindwa kutembea. Haujawahi kuwaona? Niliuliza. Sijawahi kuona, labda unieleze wewe. Ulishawahi kuona wapi Stella? Sikuwa na kithibitisho, nikamwambia sijawahi kuona ila huwa nasikia. Muda huo alikuwa anapanga sindano na madawa ya wagonjwa. Kumbe haujawahi kuona, unakazania kudai yale ni mate? Sijakazania, ilikuwa ni wazo tu. Niliendelea kula chipsi iliyokuwa imeshaanza kunitia kichefuchefu sababu ya mafuta kuwa mengi. Mayasa aliendelea kupanga dawa. Tukaanza kusikia sauti, mara swichi ikazimwa. Giza zito likatanda kwenye kile chumba chetu. Mayasa alitoa msonyo kwa hasira, akahisi kuna tabibu mwenzetu ametufanyia mchezo. Akatamka, acheni ujinga, muda wa kazi umeshafika, halafu mnaingiza matani, pumbavu zenu ebo. Kabla ya kuwasha taa alitoa kichwa kutazama kila sehemu kwa nje amuone aliyezima taa. Hakumuona mtu yoyote, tukahisi mzimaji amekimbia. Hovyo kabisa, jitu zima kaa toto eti limekimbia, alitamka. Alirudi akaendelea kupanga dawa. Nilisitisha kula, tukaungana na kuandaa mafaili pamoja na madawa husika ya wagonjwa. Tulimaliza tukabeba mafaili na dawa ili tuelekee kwenye wodi za wagonjwa. Ikawa kama mchezo wa kuigiza. Kila tukiwasha taa ghafla inazimwa. Safari hii tukafunga mlango. Baada ya kufunga mlango, taa ikazimwa kwa mara nyingine. Mbona mlango umefungwa jamani, anizima hii taa anazimaje? Alitamka Mayasa. Alifungwa mlango akatazama nje, hakuona kitu. Tulitazamana, hofu ya mbali ikaanza kutunyemelea. Tuliondoka tukawa tunapita chumba kimoja baada ya kingine kuwapatia dawa wagonjwa. Tulimaliza raundi ya kwanza, tukapita raundi ya pili iliyowahusu wagonjwa wa kudungwa sindano. Jumla walikuwa wagonjwa 7. Tulipoingia ndani ya wodi ya wagonjwa wanaodungwa sindano, ajabu tulikutana na macho makali ya paka amesimama kitandani. Paka alikuwa mweusi ti. Kwenye kile kitanda kilikuwa na mgonjwa kalala usingizi, ilionyesha kazidiwa sana. Tulishtuka tukavana vikumbo tukaanguka chini. Machupa ya dawa yakabiringita mpaka ndani ya vitanda. Sindano tulizokuwa nazo zilianguka. Yule paka alinyanyua shuka akazama ndani ya shuka akajifunika pamoja na mgonjwa. Tulinuka tukakimbia kuelekea wodi waliopo wenzetu. Tuliwaeleza maajabu yaliyotokea. Walibisha wakasema twende wakamuone huyo paka. Tulitangulizana kwa tahadhari kana kwamba wanafunzi wanaoingia ofisi ya mwalimu mkali. Sisi wawili baada ya kukaribia maeneo ya wodi tulirudi nyuma tukawaambia watangulie wakajionee. Mnaogopa? Wacha niwatangulie, hakuna la kunitisha. Mimi ndo Misebo mtoto wa Ngerengo, nyumbani kwetu Kigoma. Kama kuna mchawi humo lazima nile naye sani moja. Alikuwa nesi mwenzetu mnene, ana mwili uliojikata kama pingili, ngozi yake nyeusi wastani, akawapangua akapita. Nilikuwa nashangaa namna alivyojasiri, lakini tulistaajabu baada ya kutuambia hakuna kitu. Akazidi kutuambia dawa pamoja na sindano mbona zipo kwenye meza zimepangwa. Manesi waliokuwa nje wote waliingia ndani baada ya kusikia hakuna kitu. Nje nilibaki na Mayasa tunatazamana kwa mshangao. Kwa nini hakuna kitu? Mbona kulikuwa na paka? Tukaingia ili tuhakiki kauli yao. Tulichokiona tulikaa kimya. Dawa na sindano zilikuwa juu ya meza zimepangwa vizuri kana kwamba tuliziweka. Tukawafuata manesi wenzetu waje kuangalia uongo tuliojitungia. Wakati tunashangaa, nilikumbuka yule paka mahali alipoingia. Nikamweleza nesi Misebo atazame kwenye kitanda alichoingia paka. Nilipomweleza alienda mpaka kwenye kile kitanda. Alikuwa jasiri mno. Akalifunua shuka kwa kushtukiza. Ajabu, hakuna kilichoonekana.
Zaidi ya yule mgonjwa aliyekuwa amelala hatambui, nesi Misebu kafunua shuka lake. Manesi wote wakapiga hatua kurudi maeneo yao ya kazi. Wakati wanatawanyika, tulibaki ndani kwa wagonjwa wetu waliohitajika kuhudumiwa. Tukasikia ukelele nje. Zikafuata sauti za miguu inayokimbia kwenye korido na punde ukimya ukatawala. Baada ya ule ukimya, kukaibuka vicheko vya hapa na pale vilivyokuwa vimegubikwa na hofu. Wakati zile cheko zinaendelea, tulijua ni manesi wenzetu, ila hatukufahamu kipi kilichowafanya wakimbie hovyo. Tukasikia mmoja wa manesi anasema, jamani, msibishe wala msinicheke, nimemwona kabisa mtu mrefu anapita mbele yetu akilishika paa la jengo akatutazama, ndipo nikapiga kelele, naombeni msinicheke jamani, bora kila mmoja aombe kwa imani yake. Walioyasema kina Mayasa na mwenzake huenda ni kweli kabisa. Mwingine akadakia, ukweli wapi? Wewe unasema umemwona mtu mrefu na wao wanasema umemwona paka. Ukweli unaolingana uko wapi? Nyie wote mna matatizo yenu tu. Kama kuomba ombeni nyie, mimi naondoka. Badala ya maombi kukageuka ulingo wa vicheko. Nesi alidai kuliona jitu refu, uombaji wake ulikosha nyoyo. Akawa anaomba, Bwana uliye mbinguni, sikiliza hii sauti ya mwanao na yakemea sasa mashetani, majini, machawi yapate kuharibika vipande vipande, na ukayatupe huko kwenye joka lililo motoni, yapate kuuliwa humo Bwana. Kuna maneno yalifuata hapo yalitia vicheko mno, kana kwamba kushukiwa na roho, kwa hiyo ananena kwa kuongozwa na roho ya unenaje. Vicheko vilipokithiri aliacha kuomba. Tulikuwa tunawachungulia taratibu. Alipopita wenzake kakunja mdomo, na alipofika kwa mbele akatoa kauli ya hasira, mijitu ya shetani bwana, taabu tupu. Hii Mkaya, sisi wote tumekuwa majitu ya shetani tena. Sasa wewe ulitegemea tusicheke wakati umeboronga mwenyewe. Alikuwa kafika mbali kidogo, kusikia kaambiwa kaboronga, alisimama akawatazama wenzake. Nimeboronga si ndio? Sofia, unaniambia nimeboronga wakati nilikuwa naomba? Nesi mwingine akadakia, sasa utaombaje kwa sauti ya juu? Huoni tupo na imani tofauti hapa? Au kipaji chako cha uchungaji huku amekuleta tu, ila sio wito wako. Kama ndo hivyo, anzisha kanisa, upo vizuri aisee. Jamani, twendeni tukaendelee na kazi. Masuala ya Mkaya tumwachie mwenyewe. Basi wakaongozana wote wanacheka, wameshasahau kuna tafurani ndogo iliyotokea. Nesi alijulikana kama Mkaya aliondoka zake. Tukiwa mule ndani tukawa tunashauriana itakuwaje mida ya usiku wa saa 4 ikiwa muda wa saa 2 tu vimbwenga vimetushika. Tulianza kuwahudumia wagonjwa. Baada ya kumaliza dawa tulizihifadhi mule mule kuepusha usumbufu wa kuzibeba. Tulirudi chumbani. Mayasa aliketi akiwa anakula chipsi, nami nilichukua juisi niliyoibakisha nikajikaza nikaendelea kunywa. Ukimya ukawa umetawala. Tahamaki, sauti ilisikika dirishani. Ilikuwa sauti ya punda anaelia. Ule mshtuko tukajimwagia juisi kwenye nguo. Mayasa alikurupuka, chipsi zote zikamwagika, alianguka chini. Sauti ilikoma ghafla baada ya kuhakiki imetushtua haswa. Nilishiwa nguvu nikabaki nimelala, macho yanafanya kazi ya kutazama kile chumba. Zilipita dakika za ukimya. Mayasa alinuka akajibwaga kitandani, akawa kanilalia miguuni, anahema kwa woga. Huyo punda akalilia dirishani au kwa mtaani? Aliuliza Mayasa, mazingira yenyewe mbona shida sana kuwepo kwa punda? Alishia kuguna akasema, wacha tulale yasije makubwa zaidi ya haya. Alijitengeneza akajilaza vyema, punde akawa na koroma. Muda huo ilikuwa yapata saa 3:40. Nikawa nahisi kiupepo cha mbali kinapuliza. Kile kiupepo kinapoishilia nikawa naona mlango unafunguliwa kisha unafungwa. Nikayakaza macho mlangoni. Tahamaki, Mungu wangu. Niliona mkono unaingia ukawa unapapasa sehemu ya ukutani, kana kwamba unatafuta sehemu ya swichi uzime taa. Ulipoona hashiki akarudisha mkono wake na kisha kuufunga mlango. Ukimya ukatanda, kukafuata sauti ya miguu, mtu anakimbia kwenye korido. Nikawa nahisi kabisa mkojo unataka kunitoka. Mapigo ya moyo yakawa yanadunda mpaka nayasikia masikioni. Nilitamani muamshe Mayasa tusaidiane kuvumilia yale maajabu na vitisho. Sauti za mtu anakimbia zilifutika. Mlango wa chumba chetu ukawa unafunguliwa kisha unafungwa. Kile kitendo kilifanyika kwa mara 4 hivi.
Tahamaki ukaingia mkono. Ule mkono aliutoa ndani na kufunga mlango. Nikawa nasikia mtoto analia juu ya singbodi. Alilia kwa muda mrefu, kisha sauti ikatoweka. Tena kwenye mlango pakawa panafunguliwa kisha panafungwa. Ukapitisha tena ule mkono na kuanza kuitafuta swichi ya zimetaa. Aliposhindwa kwa mara hii, alicheka kwa sauti nzito, kisha akaingia mzima mzima mule ndani. Nilijikuta napiga kelele iliyomkurupua Mayasa. Akamka anajifikisha macho aone vizuri, akauliza, Stella nini? Yule mtu hakuwa mtu, yani sura yake yote ilikuwa inavuja damu. Alinitazama akatoa meno anashangaa. Alitikisa kichwa chake, damu chache zikadondoka kwenye sakafu. Alitaka kukimbia akasita. Alinama akaanza kulamba zile damu. Kipindi Mayasa anafikisha macho yake ili aweze kutazama, tayari yule mtu wa maajabu alikuwa ameshatoweka. Muonekano wake ulikuwa kama maiti iliyokufa kwa ajali, imetapakaa damu mwili mzima. Kiumbo alikuwa mfupi wa wastani. Ukweli kama maajabu, lile lilikuwa balaa. Tukiwa katika hofu wote wawili, nikawa nimeshamwambia Mayasa kilichotokea. Upande wa pili wa jengo tukasikia gari moshi kabisa inakuja yale maeneo ya jengo letu, mpaka honi zilikuwa zinasikika, likaonesha liko mwendo wa haraka mno. Ndipo tukaamua kutoka nje ili kujihakikishia. Cha ajabu hatukuliona ile treni na sauti zikakoma. Mayasa, hiki ni nini? Niliuliza. Hata mimi sijui. Twende tukawatibu wagonjwa. Nilitazama saa, ilikuwa imetimia saa 4:30 usiku. Tukaelekea chumba cha wagonjwa wanaotumia dawa za masaa. Huko hapakuwa na chochote cha kututia woga. Baada ya kumaliza, tukaongozana kwenye chumba cha wagonjwa mahututi wanaodungwa sindano za masaa. Huko ndipo tukakutana na balaa zito ambalo hatujawahi kuliona toka tunazaliwa. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu ya 7. Ungana nami Hussein Omar Molito ninayekusimulia mkasa huu wa Jicho la Tatu katika sehemu ya 8. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Simulizi Club, kwani hadithi inazidi kupamba moto. Uwe na siku njema.